Haleluya, haleluya. Asilimia kubwa imejaa mapokeo, imejaa mambo yaliyotokana na ulivyofundishwa. Ukiamka asubuhi upige mswaki, iko kwenye. Ukitembea tu, yani ukitoka tu nje ya geti unakumbuka, ah, sijapiga mswaki. Hakuna mtu anaosema leo sipigi mswaki, yaani nimeamua leo sipigi mswaki, si unaelewa? Ukitoka tu nje unakuja kugundua, oho, mdomo utanuka. Iko kwenye ufahamu, si unaelewa? Unaoga, iko kwenye ufahamu. Sio kwamba ni kitu kibaya, natoa tu mfano uweze kunielewa, lakini kuna vitu vingine ambavyo sio sahihi mmeviweka ndani, ambavyo hivyo vilivyokaa kwenye hiyo subconscious mind, sehemu ambayo inarekodi vitu, ndio vinaamua imani yako, vinaamua nguvu yako ya kuamini itokane na nini. Ndio maana mtu akikwambia wewe tajiri, utamuitikia tu, ah, sawa, hamna shida. Baada ya hapo nasema, ah, yule anaongea tu yule, si unaelewa? Kwa sababu huku ndicho kilichojaa kwamba wewe maskini na unao ushahidi wa kutosha, si ndio? Baba ni maskini, mama ni maskini, ndugu zenu hakuna aliyofanikiwa, si ndio? Hakuna mwenye. Una ushahidi, yani una vitu vyote vina ushahidi, kwa vimejaa kwenye ufahamu wako, una ushahidi wa kutosha. Hivi nani kwetu sisi ana gari, eh? Nani kwetu sisi ana gari? Huyu jamaa anaongea tu. Nani kwetu sisi ana gorofa? Hivi mimi naanzaje kupata gorofa? Kwa biashara gani? Asia huyu anasema, eh? Eh? Kwa kazi ipi? Sijasoma, namjua nani? Unao ushahidi wa kutosha, umerekodiwa huko kwenye subconscious mind. Sasa tunakulazimisha uamini, kwa sababu maandiko yanatuambia wazi sisi tumebarikiwa katika Kristo Yesu. Waliokuwepo jana hapa niwaambia soma Isaya 53. Sijui kama walienda kusoma. Maana tukiwaambia mkasoma ya msome. Kwa sababu ya nini? Kilichojaa kwenye nini? Kwenye ufahamu. Kwani nani amesoma niambie? Nani amesoma Isaya 53? Tuliokuwepo jana. Eh? Nani amesoma? Ndio mnakumbuka saa hizi. Kwa sababu ya vitu vilivyojaa kwenye nini? Subconscious mind. Asilimia 99. Ukisoma haya maandiko unabaki unasema, ah, Yesu aliyachukua masikitiko yangu wapi? Eh? Eh? Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana alifunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika aliyachukua masikitiko yetu. Unaona? Hakika aliyachukua nini? Masikitiko yetu. Mtu anasema masikitiko yangu. Kaambia mama wewe huumwi. Haleluya. Huumwi, lakini wewe mtumishi wewe hujui tu. Wewe tembea vizuri. Ah, mtumishi hapa panauma, kwa sababu ndicho kilichojaa kwenye subconscious mind. Kuna mahali nilisoma na mtu mwingine nikawa nasikia mfano mahali fulani. Haleluya. Watu walipata tatizo la goti.
Sawa? Ni tafiti ilifanyika, walipata tatizo la goti watu 12, sawa, sita, na ili kupata tiba ya lile goti ilitakiwa kufanyiwa operation na kubadilishiwa kitu kwenye kama mshawahi kuchinja kuku au ng'ombe, kuna misuli fulani hivi migumu, sinaelewa. Kwa hiyo ilitakiwa kubadilishiwa ule msuli ubandikwe kibandikwe kitu kingine. Haleluya.
Amen.
Basi sita wakabadilishiwa vizuri, sita hawakubadilishiwa, ila wote waliambiwa operation imefanyika vizuri, sawa. Kwa hiyo mtapona baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, mtatembea vizuri kabisa. Sita ndio walibadilishiwa, sita hawakubadilishiwa. Baada ya huo muda waliopewa, wote walitembea vizuri. Wote walitembea vizuri, wamepona. Kwa shida ilikuwa wapi? Subconscious mind. Walipoambiwa operation imefanyika vizuri, ilirekodi kwenye fahamu zao. Sasa hapa tunawaambia nyinyi ni watu mliofanikiwa, lakini watu wanagoma. Haleluya. Haleluya. Mtumishi anaongea kwa lipi? Wewe unachotakiwa ni kuirekodi kwenye fahamu wako. Haleluya.
Amen.
Wengine waliumwa kama kuumwa, sawa. Tena walikuwa na shida ya kansa, sawa. Walikuwa na shida ya kansa. Kansa sinaua, si ndio? Si ndio naua? Kansa sinaua, kansa ya aina moja. Wengine wakapewa dawa, wengine hawakupewa dawa, ila wote waliambiwa baada ya muda hii kansa itakuwa imepotea mwilini kabisa, na wote wakasadiki. Walioenda kukagua, wale waliopewa dawa halisia kansa haikuwepo, sawa, na wale ambao hawakupewa dawa ile ilikuwa feki, na wenyewe kansa haikuwepo. Shida iko wapi kwa wanadamu? Huku umeambiwa nini? Ndio matokeo ya hivi ulivyo leo. Siku ukibadilisha mtizamo wako, siku ukiamini moyoni mwako, maana imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Mungu. Siku ukikubali kwamba utafaulu, utapata division 1 mtihani wako wa mwisho, ukikubaliana na hilo jambo utapata. Lakini ukisema mwalimu mwenyewe mimi simuelewi, ishu sio mwalimu, ishu ni wewe. Ishu sio daktari, ishu ni wewe. Ishu sio mchungaji, ishu ni wewe. Ishu sio mapepo, ishu ni wewe. Ishu sio Mungu, ishu ni wewe. Unaona nini? Ishu sio sijasoma, ishu sio sina mtaji, ishu sio sina hela leo. Ishu ni wewe, unaamini nini? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kama nasema na mtu. Acha ubishi, acha ujuaji. Nimekuwa nikisema unapojifunza kitu, ukitaka kutoka mahali ulipo, sawa, ukitaka kutoka mahali ulipo, kanuni ya kutoka kwenye hali uliokuwa nayo, moja ni kuichukia ile hali, mbili ni kujifunza maarifa yaliyo sahihi. Haleluya. Ni kuichukia ile hali. Ukitaka kutoka kwenye umaskini ni kuchukia umaskini. Mbili ni kujifunza nawezaje kuwa tajiri.
Tajiri. Si unaelewa? Wanafunzi wa Yesu hawakuwa wanajua kuombea, lakini walipojifunza walifufua na wafu. Haleluya. Kwa kanuni iko vile vile, ukitaka kutoka mahali ulipo, chukia hiyo hali, achana na hayo mafundisho, ingiza fundisho jipya, songa mbele. Haleluya. Songa mbele, utaona maisha yako yanabadilika. Change staili zako, badilisha marafiki zako, badilisha watu uliokuwa nao karibu, badilisha watu unaozungumza nao kila siku, maana walio wengi wanafanana na wewe. Haleluya, haleluya. Yuko mtu ni mkubwa tu kwenye jeshi la polisi, ila siwezi kumtaja jina. Tulisoma wote, alikuwa rafiki yangu sana. Yule jamaa alikuwa sifuri shuleni, lakini alikuwa best yangu na mimi siwezi kumkimbia, maana best wetu ulishikana kwenye imani ya Kikristo. Haleluya. Siku ya mtihani wa mwisho tulikuwa tunafanya hesabu, nikajaza mawe kwenye mfuko. Kwa nikawa na vikaratasi, nikaipiga section A yote, maana nilikuwa nguli mzuri tu wa hesabu. Nikaipiga section A yote, nikapiga na swali moja, kitu kama sikosea swali moja section B, ili nihakikishe nitokoa rushia yale mawe niliweka kwa ajili ya kuvirigisha kile kikaratasi cha majibu ili kifike kwa urahisi. Kwa nikawa nafanya hiyo kazi. Sasa nini kilitokea kwangu? Mimi mwenyewe niliishia kupata D ya hesabu. Alafu wenzangu wote wakapata kuanzia B. Wale waliokuwa wanajumlisha zingine kichwani walipata A za hesabu. Mimi nilikuja kushtuka zimebaki dakika 15, nikapaniki. Hata sikuweza kufanya vizuri. Angalau ningeweza kupata C ama B. Maana nilikuwa najua na hesabu zilikuwa rahisi sana kwangu wakati huo. Sasa yule rafiki yangu alitoka na B ya hesabu, zingine zote mpaka mwisho. Sijui mnanielewa. Sijui kama mnanielewa ninachosema. Alichukua ile karatasi, aliandika majibu vizuri na alitoka na B ya hesabu.
Akajua kichwa hicho.
Watu wakajua hichi ni kichwa. Ilimfanya aende jeshi la polisi kwa urahisi. Wewe ni bwana mkubwa. Nimtaje? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nikirusha hii klipu najua naangaliaga klipu zangu. Utasema jamaa amenitolea mfano. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu tumeviweka kwenye fahamu zetu vinatufanya tuwe hivi tulivyo. Ndio maana nawaambia, sawa? Wewe mwanafunzi, kufaulu ni wewe kuona umefaulu. Na ukiona umefaulu, kukiwa na ile hitaji ndani yako la kufaulu, tabia yako itabadilika. Utapunguza michezo, utaanza umakini. Utacheza michezo kwa sababu ni talenti yako, una kitu ndani. Lakini akili zako hazitachukuliwa na nini? Na michezo. Kwa sababu utakuwa na target ya kufanya nini? Ya kufaulu. Na mwishoni mwa siku utafaulu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tuko hivi kwa sababu ya vitu tulivyopokea. Kwa sababu ya vitu tulivyofundishana.
Ya vitu tulivyoviona kwa wazazi wetu. Kwa kawaida wanadamu hasa watoto wadogo wanajifunza kwa kuona kile, kufanya kile wanachokiona watu wazima wanakifanya. Haleluya. Soma hiyo Wakolosai 2. Wakolosai 2, anza mstari wa 6. Ukiweza utaenda kusoma yote. Kuna maandiko tu machache hapo tuyaangalie.
Wakolosai sura ya 2 kuanzia mstari wa 6. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu
Kama mlivyompokea Kristo Yesu
Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye.
Unaona? Kama wewe umempokea Kristo Yesu, unatakiwa uende kwenye kanuni zake. Acha mila, acha mapokeo, acha desturi.
Wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani, kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani.
Kama mlivyofanya nini?
Fundishwa.
Mlivyofundishwa. Ukitaka kuona mabadiliko kwenye maisha, ukitaka kuhama hatua moja kwenda hatua nyingine, ukitaka kutoka kwenye umaskini uingie kwenye mafanikio, ukitaka kutoka kwenye failure, sawa, uingie kwenye ufaulu, lazima ukubali kufundishwa, lazima ukubali kujifunza, lazima ukubali kuweka kwenye matendo yale unaojifunza. Haleluya. Ukitaka kuendesha gari lazima ufanye nini? Ujifunze, si ndio jamani? Kwa huwezi kutoka mahali ulipo kwa kusema Mungu nibariki, Mungu nifanikishe, Mungu nibariki, Mungu nifanikishe. Kuna kitu cha kujifunza. Wote wanaofanikiwa wana ufahamu wa kufanikiwa. Wote waliobarikiwa wanajua jinsi mtu anavyobarikiwa, anatakiwa aweje. Maandiko tuliposoma ile Zaburi 112 anasema heri mtu yule amchae Bwana. Haleluya. Baraka za Mungu, utajiri wa Mungu unakuja kwa kumwogopa Mungu. Jifunze kumwogopa Mungu. Mafanikio ya kwenye huu mwili, ndio maana unaona watu ambao hawamchi Mungu wamefanikiwa kwa sababu wamejifunza kufanikiwa. Lazima ukubali kujifunza, lazima ukubali kuweka kwenye matendo unaofundishwa. Usipoweka kwenye matendo utabaki vile vile. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama mlivyofundishwa, maana yake wanaomfuata Kristo kuna namna wanafundishwa ili waweze kukaa katika Kristo. Lakini sisi tusipoacha mapokeo yetu, tusipoacha vitu tulivyovizoea, tusipoacha yale ambayo tumepokea kutoka kwa wazazi wetu, hatuwezi kukaa kwenye fundisho la Kristo na hatuwezi kuziona baraka za Kristo. Lazima tukubali kujifunza. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Soma mstari wa 8.
Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure.
Angalieni mtu asiwafanye nini? Mateka. Watu wengi sisi tumefanyika mateka makanisani. Tumefundishwa kutoa na matisho yanayoambatana usipotoa. Tukafika mahali tukaenda na kukopa ili tutoe, tukabaki na madeni, lakini hatukufundishwa jinsi ya kupata. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo umefanyika mateka bila wewe mwenyewe kujua, kwa mafundisho ambayo sio. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu ameamini, Ameamini. Akifunga ndio anapata nguvu za Mungu. Akifunga ndio anaona baraka. Kuna watu wamefunga ili waolewe, kuna watu wamefunga ili waoe, kuna watu wamefunga ili wafanikiwe, si ndio jamani? Kuna watu wamefunga ili wapate mtaji, kuna watu wamefunga ili waone hichi, waone hichi, waone kile. Ndio hivyo kweli maana ya kufunga. Haleluya.
Amen, amen.
Soma maandiko vizuri. Kwa nini watu wanafunga? Jifunze kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa nini alifunga? Jifunze kwa watu wa Ninawi, kwa nini walifunga? Jifunze kwa kina Esther na kina Mordekai, kwa nini walifunga? Alafu wewe leo unafunga ili upate gari. Utaitoa wapi? Gari inapatikana kwa kufanya kazi. Nyumba inapatikana kwa kufanya kazi. Mume anapatikana kwa kuwa mke mzuri, kwa kujiweka kwenye nafasi kama mke. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unadhani waoaji hawana akili, hawana ufahamu? Wewe umepiga hapa waje, hapa waje. Tena umeweka rangi mbili, nyingine umeweka huku, nyingine umeweka huku. Umevaa unavyojua wewe. Haleluya. Watu wakikuona wanasema huyu mzoefu huyu, sio wa kumgusa. Haleluya.
Sio ndio unasema msafi?
Eh?
Utakuwa mzuri, msafi.
Msafi.
Si wanapenda wale.
Wanapendeza. Sasa nikwambie, wanawapenda ambao ni natural. Kwamba huyu akiingia ndani nitamremba mwenyewe. Huyu anajua kujiremba huyu atanisumbua. Asubuhi ataanza kunidai hela za saluni.
Anakwepa majukumu.
Na sio majukumu yake, hatuoi kwa ajili ya kufanya kazi ya kuremba.
Anakwepa yeye, anakwepa majukumu. Anakwepa. Mbona wanasema mwanamke ni pambo la nyumba kivipi?
Nyumba ya nani?
Akiwa amejilea.
Ndani.
Wakati wanajiremba kwa ajili ya watu wa nje, sio kwa ajili ya mume wake. Hivi ni wanaume wote wanapenda kuziona zile kucha zilizotangulia hivi? Leo naona kabisa huyu ataosha vyombo kweli huyu. Huyu si ndo ataniambia mimi nioshe vyombo?
Hata nguo. Yaani hapana.
Ama atanidai mashine ya kufulia asubuhi asubuhi. Haleluya. Hapo ameweka makucha mpaka huku, anafunga na kuomba.
Anataka Mungu.
Ameweka marasta mpaka mgongoni, anafunga na kuomba. Soma Biblia. Uone wakina Sara walikuwaje? Uone wakina Debora walikuwaje?
Ilikuwa zamani.
Uone wakina Rebeka walikuwaje?
Ilikuwa zamani.
Ndio maana zamani walikuwa wanaolewa, sio siku hizi. Maana wa zamani walikuwa wanakaa kwa namna ya kuolewa, wanaenda kuchota maji kisimani. Wewe siku hizi unachota maji wapi?
Bombani.
Hata kujivisha ndoo hajui. Siku ya kwanza chips, siku ya pili chips, siku ya tatu hakuna siku ya kumwambia rafiki yako kwamba mbona tunapoteza hela. Kwani lazima tule, tunywe tu soda tuende. Lakini ndio kwanza mimi nataka kuku. Wewe lete paja. Anasema huyu sio mwenyewe. Mbona yeye tomato sauce?
Huwa wanasema mtumishi kwamba wale kabisa, maana wakiingia ndani kuko hamna.
Haleluya.
Amen.
Ale kabisa.
Ale kabisa.
Na yani siku ya kwanza unafyeka, unafuta sahani yote. Mmoja anasema
Ukiingia ndani hawakutoi out.
Hawakutoi.
Wanaposema.
Bora nile kwanza kabla sijaingia ndani.
Sasa umekula kabla hujaingia ndani, imetokea umeingia ndani, ndio unakosa sasa kuingia.
Ndio.
Mimi nakumbuka mke wangu siku ya kwanza hata soda kumaliza
Alikuwa anaona aibu.
Aibu.
nusu haikwisha.
Aibu ilimshinda.
Siku nyingine chips ya kumaliza.
Ili uone sio mlaji.
Aibu. Anaogopa.
Ila wewe unaona aibu.
Ah.
Aha. Anakula kabisa, maana kuna siku hakuna outing. Sasa muulize mke wangu outing zimeisha.
Tutamuuliza.
Nimuulize.
Atakwambia.
Ukiona hazipo hela hazipo, na anajua hela hazipo, lakini hela zikiwepo outing anaenda.
Unaanza kujitetea mtumishi.
Mimi sijitetei. Si huyo hapo muulize.
Umemsemea.
Mbona unaanza kujitetea?
Hapo umemsemea tayari.
Haleluya.
Hata tuambie ataogopa kutuambia.
Ili ajue kwamba hela haikuwepo aseme.
Yaani vyovyote vile muulizeni zile siku za kwanza.
Aha.
Tutamuuliza baadaye.
Muulizeni. Mwenzetu limpataje huyu mtu?
Alikuwa anaogopa aibu.
Ila wewe unafanya nini? Si umekomaa usoni. Acha kukomaa. Legeza uso.
Kwa ni kawaida yetu si Wanyakyusa.
Haleluya.
Huwezi ukala sana kama nakupenda.
Kawaida Wanyakyusa unasema
Ni kawaida yetu Wanyakyusa, mme kama nakupenda huwezi ukala kama unahama.
kama unahama.
Kula kidogo hata kwa wakamwana.
Sasa mbona leo iko hivyo sasa? Mabinti wanafyeka.
Manunda.
Katalia anasema niache nile. Kweli binti yangu alinizalilisha.
Hebu sema vizuri binti yako.
Ngoja kwanza.
Alinizalilisha, ulikuwa mwezi wa 8. Walikuja kumchukua ndugu zao. Sasa tulivyoenda kule wakaandaa chakula. Kwanza nilimwambia nyumbani, ukifika kule unakaa, unasalimia. Wakikupa chakula utakula kidogo. Akasema tulivyofika kule tunataka nini? Akasema mimi nataka kitimoto na ndizi mbili. Mama
Wewe ukasema
nikasema Mungu wangu hapo kazi. Nikamwambia usimalize hata ndizi. Akasema we, naona simalize. Nao wananiangalia, mbona unamsemesha mtoto? Naambia hamna, simsemeshi. Alifuta.
Alivuta.
Hawasikii wa saizi.
Au unajiuliza mbona yule mtu aligairi
Ndizi mbili, binti miaka 12 anafuta kilo ya nyama.
kilo ya nyama.
Anasema ugenini huwajui, hawakujui ndio wanaanza.
Anafuta. Unafuta mpaka unajilamba.
Lakini sisi akikuangalia hivi unaweka mwenyewe unajua.
Kwa huyo binti sio Mnyakyusa.
Si ndio hivyo mnakataa kufundishwa.
Ni Mnyakyusa.
Ndio Enjo.
Oh, okay.
Enjo, nafikiri nasema ya mtu mwingine wa kwangu Enjo.
Kumbe saizi hamna ya Unyakyusa hayo sasa.
Haleluya.
Tumempata wapi?
Haleluya. Wajiulize kwa nini yule mjamaa alikata kamba siku ile mlivyokaa pamoja kula. Akasema hapa natengeneza matatizo.
Nafuta kilo ndani.
Unasema ule kabisa.
Na wenyewe wanaume saizi wanajua kwamba huyu anaenda.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kwa kuna vitu vimejengeka kwenye subconscious mind vinatukosesha vitu vingi sana. Lakini hivyo vitu vimetokana na mafundisho, vimetokana na familia tulizokuwa, vimetokana na koo tulizotokea, mambo tuliyoyaona tunapokutana kwenye masherehe, tunapokutana kama wanafamilia, mashule tuliyosoma. Watu wengi tabia nyingi zimebadilishwa mashuleni.
Nianza kuiga tabia za watu wengine mashuleni. Watu wengi mitaa wanaoishi wamebadilika kwa sababu ya mitaa. Watu wengi makanisa yamewageuza mitizamo yao kwa sababu ya aina ya mafundisho waliofundishwa makanisani. Ili uweze kutoka mahali hapo, jiulize, nimekwamaje? Waliofanikiwa wamefanikiwaje? Baada ya hapo, anza hiyo training, anza hilo fundisho, litafuta hilo fundisho, ama kwa watu waliofanikiwa, sawa, ama sawa, rekodi zilizoandikwa kutoka kwa watu waliofanikiwa, ndio na wewe utaweza kutoka, kwa sababu kwenye kila eneo kuna kanuni yake. Wengi humu tumekuwa tukishindana humu, mtu anamwambia usiwaze, unajua mawazo, mawazo. Sasa muulize hicho anachowaza, unasema unawaza nini hiki? Haleluya, haleluya, haleluya. Nilikuwa naangalia klipu moja usiku, nilikuwa interested tu. Kiongozi mmoja wa serikali, iko kwenye simu yangu. Kiongozi mmoja wa serikali yuko kwenye shule moja hivi, wanakusanyika assembly, akaanza kuambia wanafunzi, nimekuwa kila shule niliyokuwa napita nauliza swali na watu wamekuwa wakifeli hilo swali, na wakifeli na watandika bakora hizi tatu, na swali hilo nataka niulize leo, na atakayepata hilo swali nampa zawadi, na akikosa bakora hizi tatu. Anayejiamini atoke mbele. Kwani kuna aliyotokea? Haleluya. Jamaa akatoa hela akahesabu, akasema, yaani wewe kama unajiamini njoo. Kijana mmoja akajitokeza. Akasema, kabla hujasogea karibu, unajiamini, una uhakika una majibu? Maana kote huko nishapiga. Wanafunzi wamedua. Jamaa akasema mimi najiamini. Akasema kama unajiamini njoo. Sina hela. Akaja mbele. Akamwambia shika kabisa hii hela, ili utakapokosa nitakapokunyang'anya na kukupiga bakora ili iume zaidi. Jamaa akashika pesa yake. Yule mgeni yule mkuu akamuuliza, unaitwa nani? Akasema jina lake. Akasema safi sana, umepata swali lako. Hilo ndio swali ambalo watu wengi wanaogopa kutoka mbele. Lakini alikuwa anafundisha nini? Kujiamini. Watu wamejengewa hofu. Akisikia bakora, majibu yote kichwani yanafutika.
Unajua kwamba ukikosa lazima adhabu.
Anaanza kutengeneza maswali na majibu. Kwa mfano akiuliza kuku na yai nani alitangulia? Hivi nina majibu kweli? Bora nijisimamie. Kudhalilika ya nini? Kwani kuku na yai nani alitangulia? Eh?
Kuku.
Kuku alitangulia?
Eh.
Eh? Kuku na yai nani alitangulia?
Kuku ndo alitangulia.
Wewe mtafutieni bakora huko nje. Haleluya.
Amen, amen.
Kwani Mungu aliumba mayai, aliumba kuku?
Aliumba kuku.
Haleluya.
Amen.
Kwa tunakuwa hivi tulivyokuwa kwa sababu ya mafundisho.
Kuna mtu tangu umezaliwa ukifanya jambo lolote baya ni adhabu, si ndio? Kwenye familia yako umegombezwa, umeadhibiwa, si ndio? Ukienda shuleni ukifeli, ukikosea unaadhibiwa. Nini kinajaa kichwani mwako? Hofu. Utakapoingia kwenye ndoa unasikia hadithi, ameachika kwa sababu alikosea.
Amen.
Kwa hiyo unaishi kwenye ndoa ukiwa na nini? Hofu. Unaenda kufanya biashara, sawa? Unasikia biashara hii mtu fulani alifanya akafeli. Unaenda kwenye hiyo biashara ukiwa na nini? Hofu. Unaenda kazini, ukifanya kazi vibaya isivyotakiwa, unasimamisha kazi ama unafukuzwa. Kichwani kumejaa nini? Hofu. Ikitokea unaumwa, rekodi inaonyesha kuna mtu aliumwa ugonjwa huu akafa. Siku ugonjwa ukikupata, nini kinafuata? Hofu. Kwa nini kimekaa kwenye subconscious mind yako? Ndio maana kichwa kikiuma hauna ujasiri wa kusema we kichwa umepotea, we maumivu, hii sio nyumba yako, toweka kwa jina la Yesu. Ila kwa sababu ya hofu unaenda kutafuta Panadol, si ndio? Kwa sababu ya nini? Ya hofu iliyokaa kwenye ufahamu wako. Lakini ukishasema asante Yesu, mimi siumwi, maana hukuniumbia ugonjwa, ninakushukuru kwa kuwa umeniponya. Amen. Huyo unainuka, unaendelea na shughuli zako kana kwamba uumwi. Baada ya muda unashangaa hakuna ugonjwa. So vitu vingine vinakuja kwa sababu ya nini? Ya hofu. Wengi usiku tukilala tunasema wachawi sijui nini, hofu. Haleluya. Imekaa kwenye ufahamu, na hofu inapingana na Mungu. Haleluya. Haleluya. Kasome Wakolosai yote utaona. Haleluya. Soma Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 10. Kuna maneno machache hapo ya kuyangalia, baada hapo tumalize. Sema leo tutamaliza mapema.
Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli.
Hawakukubali kuipenda ile kweli Wapate kuokolewa.
wapate kuokolewa.
Usipoipenda kweli, kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Mimi ni mzima, mimi nitaishi miaka 100 tena nikiwa na nguvu zangu. Mimi uzee wangu utakuwa mwema. Mimi nitaacha urithi kwa wana wa wana wangu. Haleluya. Mimi nitajenga nyumba nyingi mjini hapa. Mimi nitafanikiwa. Mimi nitafaulu. Mimi nitaenda. Hiyo ndio kweli ya Mungu. Maana maandiko yanasema sisi sio mikia. Sisi ni nini? Ni kichwa. Kichwa ni nani? Kichwa ni mtu aliyobarikiwa. Kichwa ni mtu aliyo na utele. Wewe leo unasemaje una utele wakati hakuna hivyo vitu? Kwa hiyo maana yake wewe ni mkia. Wewe sio kwenye fungu la Mungu kama ambavyo tunasema tuko kwenye fungu la Mungu. Haleluya. Lakini hatuko kwenye fungu la Mungu kwa sababu tunakataa ile kweli. Ijapokuwa kinywani tunaikiri, lakini tunaikataa. Wewe umefanikiwa. Wewe mwakani utakuwa hivi. Haleluya. Lakini nikikwambia tuombe ili uwe hivi, unaanza kuomba. Hey, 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 hey. Wakati ishu sio kuomba, ishu kwenye ufahamu wako kuna nini? Ndio maana maombi mengi tumeomba hatujaona majibu. Shida kubwa ni kwenye ufahamu wetu, unapingana na kweli ya Mungu. Haleluya. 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 Endelea. Kwa hiyo Mungu
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu Wauamini uongo.
Ili wahukumiwe.
Wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Haleluya.
Amen.
Unaona? Kwa issue sawa ni wewe kuijua kweli na kuiamini kweli. Napendanga kusema kama umesoma kitabu cha Esther, wale wakina Mordekai walipoambiwa baada ya siku 14 wanafyekwa Wayahudi wote. Haleluya.
Amen.
Baada ya siku 14 wanaondolewa, wanauawa na barua zishatawanyika. Lakini imani yao kwa Mungu iliwafanya wale ambao waliwakusudiwa wawaue wakaishia kuuawa wao, kwa sababu waliamua kumgeukia Mungu, wakakaa katika njia yake. Walijua kweli kwamba hapa, kwa nini anatupata haya? Tumeenda nje na njia za Mungu, tunarudije? Wakafunga na kuomba siku 3, hawali hawanywi. Baada ya hapo moto uliwaka. Mungu hakufanya njia pasipo na njia. Kwa nini wewe usimwamini Mungu kwenye biashara? Kwa nini wewe Mungu usimwamini kwenye hilo unalolitaka? Kama aliwafanyia, aliokoa uhai wao. Kama alipelekea Mordekai ambaye alikuwa ni mtumwa, alikuwa mkuu wa pili kumsaidia mfalme. Kama alirudi kwenye ile nafasi, wewe kwa nini usimwamini Mungu? Shida ni nini? Ni kwenye subconscious mind yako kumejaa nini? Kumejaa nini? Sisi ndio hivi hivi. Familia yetu sisi ndio hivi. Si unamwona mtu fulani yule? Hivi wewe unakwepea wapi? Ili kufanya hivi lazima tufanye hivi. Mtoto akizaliwa siku 40 tumkate nywele. Kitovu kikikatika tumkabidhi bibi yake. Si ndio? Hivi hivi hivi. Lakini neno linasema nini? Kweli ya Mungu inasema nini? Kweli ya Mungu ikikaa kwenye fahamu zako, wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni mtu wa tofauti. Kubali kuijua kweli. Kubali kuifanyia kazi hiyo kweli, kuishi. Baada ya muda maisha yanabadilika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwenye hili somo sasa naanza kupata mdogo mdogo.
Unaanza kulipata mdogo, ongeza kasi.
Naanza kupata. Jana usiku nilikuwa na tafakari lile neno ulituachilia Jumapili iliyopita kwenye kitabu cha Marko 11 mstari wa 23. Sasa pale nikapata ufahamu wa tofauti kulingana na jinsi tunavyoenenda saizi. Kwamba Yesu alipokuwa akipita aliuona mtini. Alipouona ule mtini hauzai akaulaani. Sasa alikuwa na wanafunzi wake akina Petro. Sasa naanza kujua kwamba sasa kumbe wakati huo akina Petro walikuwa sawa na sisi, vile vitu ambavyo tumejengewa kwamba mti ili uweze kunyauka ni lazima ukatwe. Sasa wanapita kesho yake wanauona ule mtini ambao Yesu aliulaani umenyauka. Wanamwambia Yesu, tazama ule mtini ulioulaani umenyauka mara. Nikajifunza nini? Nikajifunza kwamba kumbe Yesu alipokuwa akitamka neno alikuwa anaona kila alichokitamka kwamba kinaenda kimetukia.
Yes, kinatukia.
Alikuwa anaona mtini umekwisha kunyauka kabisa. Lakini wakati huo wanafunzi wake walikuwa wanaona mti umesimama mbichi. Wao wanajua mti utakatwa ndipo uweze kunyauka, lakini Yesu alipotamka alijua kabisa huu mtini umekwisha kunyauka kabisa.
Ndipo nikakumbuka kwamba kumbe hata akina wakati Yesu anamwambia Petro kwamba Petro anataka kuvuka kutembea juu ya maji. Yesu akasema njoo. Yesu alijua imani yake impeleke kwamba Petro amekwisha kuvuka tayari. Sasa Petro alikumbuka kwamba hapana, sisi desturi zetu ni kwamba mtu akiingia pupa pupa kwenye maji anazama. Akaanza kukumbuka kile cha kuzama, akazama kweli. Kumbe angefuata ile kauli ya Yesu kwamba njoo, angefika mahali anapokwenda. Kwa sisi ambacho kilichokuwa kinatutesa sasa, na ndio maana sasa hizi tunajua tunafikiri unafundisha mambo ya mwilini, lakini kama tungeangalia Yesu yale unaona ni ya rohoni ya mtini. Yale ni ya kwamba ya kutoa sadaka, yale ni mti kama mti. Sisi tunafundisha habari ya kutazama nyumba, tazama nyumba, tazama gari, usiangalie unajengaje, usiangalie pesa iko wapi. Wewe lenga pale, mwisho wa siku unaenda kufikia pale. Tuna zege kweli kwenye fahamu zetu, nimeshaanza kujua kwamba sasa kumbe hapa zege lipo. Linahitaji libomolewe kabisa. Kumbe mambo ya Mungu ni ya kuona mbele mafanikio. Kumbe tuna lugha zingine sasa naendelea kujifunza kwamba kumbe tuna lugha zingine ambazo zinapingana na ile kweli. Unasema tazama nyumba, sisi tunatazama hela, tunatazama maisha haya. Mimi nyumba yenyewe hata nyumba ya kupanga hii shida kodi kulipa. Kumbe ni mimi natakiwa nitazame nyumba ile, nyumba niliyoahidiwa. Ndipo tunapopingana na Mungu. Kumbe sisi ni watu wa kutazama mafanikio, sio kushindwa. Tazama ufaulu, mimi naenda niko chuo kikuu, sio mimi sasa mwalimu wa hesabu, hesabu zenyewe mimi zinanipiga chenga. Wewe tazama kukokotoa hesabu, unafaulu, unaenda kupata 1. Tusitazame vile, huyo ndio Mungu wetu. Hayo mengine ya kinyume ni ya yule ambaye ndiye alitujengea. Sasa ndio tunapata tabu kweli saa hizi. Kwa hiyo tugeuke, Mungu atusaidie.
Haleluya. Mmemwelewa? Haleluya. Kwa hiyo anasema nini kwa wanafunzi? Mimi nimepata division 1. Mimi nina 1. Si unaelewa? Mimi nina nini? Nina 1. Yaani nina 1. Matokeo yamekuja, umefanya test, matokeo yamekuja, umepata 40. 40 sasa napata 1. Mimi nina 1. Mimi ni mtu wa 1. Hii 40 haina sehemu na mimi. Ni mtu wa 1. Mimi ni mtu wa 1. Mimi naenda kusoma chuo kikuu fulani. Ndio umejichagulia chuo chako. Mimi nitasoma chuo kikuu fulani. Unachagua leo. Kwa sababu siku ile kama hujachagua, siku ile umepata division 1, utaanza kuhangaika. Mwishoni mwa siku utaenda chaka. Mimi nina 1. Hii haina uhusiano na mimi. Unaona? Hii sikujiandaa vizuri. Njoo huku mbele wakuone.
Mimi nashuhuda kwa wanafunzi, nataka niwashuhudie kitu kuhusu masomo. Mimi kama mimi nilikuwa
Leo lazima nipige makofi.
Mimi kama mimi nilikuwa mvivu wa kusoma vitabu. Tunafahamu tukishafika form 3, form 4 kuna vitabu vingi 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 vya English, si ndio? Ambao pia unasomea kwenye NECTA lazima ujibie maswali. Kwa hiyo nilikuwa najifahamu mimi ni mvivu, lakini sitamani wewe uwe mvivu. Kwa hiyo nikawa na rafiki zangu ambao wanasoma, wakishasoma wananisimulia mimi walichokisoma. Nauliza maswali. Alafu baada ya hapo nasoma zile summary. Nikishasoma zile summary naunganisha kabisa. Baada ya hapo ikaja national. National natoka mtihani wa shule na mwalimu wa English nikapata D. Tena D mwalimu alikuwa anasahihisha darasani maswali tulikuwa tumeyapitia, nikatokea kama nikosea swali moja. Kwa hiyo nilikuwa na F. Swali moja likanipeleka D. Lakini nikasema hapana, mimi nazungumzia NECTA. Haya mimi naachana nao. NECTA nenda kupata A. Na kweli English nikapata A. Na kweli English nini nikapata A. Nimeenda kwa mwalimu kuchukua matokeo yangu. Mpaka mwalimu mwenyewe anacheka. Yaani nilikuwa napambania masomo moja niingie D kwenye mtihani wake. NECTA nimeenda kupata A. Kwa matokeo ya hapa, kwa matokeo ya hapo unayoyaona, wewe focus kwenye NECTA. Yaani NECTA ndio inayorekodiwa kwenye cheti chako. NECTA ndio cheti chako unatembea nacho. Yaani unatembea nacho. Leo Magufuli alianzia na watu wa form 4, sio form 6, sio la 7, sio la 4. Kwa hiyo NECTA mara nyingi ndio inayotambulika katika mtihani wako wa mwisho.
Kwa focus kwenye mtihani wako wa mwisho. Yaani mimi na ushuhuda kabisa. Nilikuwa na F kwenye mtihani wangu wa mwalimu wa English. Mwalimu akasahisha darasani nikapata D. Nikasema mimi na focus kwenye NECTA. Ufahamu sikuwa nao. Nikasema na focus kwenye NECTA. NECTA yangu ndio mtihani wangu wa mwisho. Mwisho wa siku NECTA nikapata A. Mwalimu naenda ofisini kumsalimia. Kipindi kile mkifaulisha mwalimu, ukipata wanafunzi wa A nyingi wanapewa zawadi walimu. Mwalimu akawa anacheka yani, anacheka sana, anacheka. Akaambia ndio neema, nikamwambia mwalimu nimekupa 10,000. Una 10,000. Akawa anacheka, lakini kweli unapojitamkia ndivyo inavyokuwa.
Haleluya. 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 Mnaelewa? Hawa wanafunzi ni watu wazima. Maana wakijua hii siri wataanza kujitamkia maisha yao mapema. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyinyi watu wazima mnaona nini?
Mtumishi, mimi niseme tu kwamba kuna kitu umekisema hapa juu ya wanafunzi kwamba akipata 40 akatae kwamba hii sio ya kwangu, aone kile anachotaka aone. Sasa wakati unazungumza hivyo, ufahamu kanijia ghafla kwamba Abrahamu si kwamba alikuwa hajui nyota, alikuwa anazifahamu kabisa kwamba hizi ni nyota. Sasa kwa nini Mungu alimwambia atoke nje?
Angalie nyota za angani.
Aangalie. Kwa sababu kama asingemwambia atoke nje, ile picha ya nyota alizokuwa anazifahamu ingefutika kwenye ufahamu wake. Lakini akamwambia atoke nje. Ndio maana ile picha haikuweza kufutika kwenye ufahamu wake. Nataka niseme nini? Jana nilipoweka zile picha.
Anza kusimulia ule uhalisia tulivyokuwa hapa. Alafu malizia hiyo story. Tulivyokutana hapa.
Jana mtumishi aliuliza tu moja kwa moja bila kukuepesha wala kupindisha. Tena alilenga mimi mwenyewe. Felix, umeweka picha? Lakini picha anazotokea Jumanne kama sio Jumatatu.
Unazotokea Jumanne kama sio Jumatatu.
Kama sio Jumatatu.
Lakini hujabandika.
Lakini sijabandika. Sasa nikawa nawaza namna ya kubandika. Nitafute boksi au kitambaa ili niweze kuzibandika. Naona. Sasa boksi kubwa namna hii nitalipata wapi? Kwa hiyo jana nilipofika hapa, mtumishi moja kwa moja tu akanilenga, akaniuliza, Felix, umeweka picha? Nikamwambia unajua. Akasema usiniambie unajua. Uniambie usiniambie sikuelewi. Basi hakuna haja tena ya kusema kwa sababu hata kama nikisema, hata nisiposema hanielewi. Lakini yale maneno ulikuwa unayasema jana hapo niambia, nilipofika nyumbani nikamuuliza mke wangu, hivi kuna vimsumari vidogo vile viko wapi? Akanambia angalia sehemu. Basi nikachukua nikazipanga jinsi ninavyotaka kuzipanga. Nikagongea ya kwanza ikakaa, ya pili ikakaa, ya tatu ikakaa, mpaka ya mwisho. Basi nilipoanza kuangalia ndo nikacheka. Ndo nikajua kumbe ndio maana mtumishi alikuwa anasema hata uniambie hata usiniambie sababu ni nini sikuelewi. Sasa kilichotokea, nikaanza kuangalia picha mojawapo. Nilipoanza kuangalia picha mojawapo nikaangalia tu kwa makini. Sasa nikasema hivi, sasa hivi naweza nikaangalia zote kwa pamoja? Nikasema hapana, anza moja moja. Nikaangalia ile ya kwanza ambayo ilikuwa ya mwisho kuiweka. Nikaiangalia hiyo, unajua nikacheka mwenyewe. Niliona nini? Niliona niko ndani ya Ile picha ndani ya hiyo, sio ndoto.
uliona huko
Hivi naangalia naona hivi nimeshaingia ndani, nimeshaingia
ndani.
Nikatoka hapo nikaangalia tena nyingine. Yaani kwa kadri nilivyokuwa nazidi kuangalia nikaona hivi kumbe ndivyo nilivyo. Kwa hiyo Ibrahimu kama Mungu asingemwambia atoke nje aangalie nyota za angani, zingebaki kwa nyota za angani.
aangalie nyota za angani, zingebaki kwa nyota za
Kwa hiyo niseme nini? Mtumishi ameuliza kwa nyie wengine ambao sio wanafunzi. Sasa kwa hao wengine nilichokiona mimi ni hicho. Na nitaongeza tena na tena. Kwa hiyo mwanafunzi, wewe sijui utafanyaje ama sio ujifanyie mtihani mwenyewe wa majibu rahisi upate A A, usibandike A A sijui, lakini wewe ona A, uko ndani ya A.
Ona A, ongea A, iseme A. Ukiwa katikati ya marafiki zako tamka, mimi lazima nipate division 1. Ni haki yangu ya uzaliwa wa kwanza, maana mimi ni mzaliwa wa kwanza. Siwezi kumwamini huyu Mungu alafu nipate F. F sio fungu langu. Ukianza kuimba hivyo mapema, hiyo kitu itakaa kwako kwenye ufahamu wako. Hiyo kitu ikikaa kwenye ufahamu wako, ukiweka kusoma, ukiweka kuingia darasani, ukiongeza na kabidii kadogo, utashangaa siku ya mtihani kila kitu kinakuwa rahisi.
Ndio.
Sio kama mnanielewa. Sio kama mnanielewa. Usipofanya hivyo utaona vitu vya kufeli vinakujia.
Na kwa eneo hilo yule kijana wangu yeye si akusoma mwaka. Akusoma mwaka mzima. Afu akaenda kufanya mtihani. Sasa wakati mimi nimesafiri nikaota ameshinda, lakini kwa kuigilizia. Nilipokuja kumuuliza akaniambia mimi nitashinda. Anasema mimi nitashinda kwa sababu nimeona nimeshinda. Akaniambia sio nimelala, nimeshinda na nitashinda.
Yes.
Mtihani ulipokuja alama moja tu ilimfanya ashinde. Akavuka hicho. Na yeye alikuwa anaamini mimi nitashinda tu, yani iwe siwe. Labda nisifanye mtihani lakini nikifanya nitashinda. Alafu cha pili cha kwangu mimi mwenyewe nilimwambia Mungu nikishinda huu mtihani nitakupa nini? Nitakupa ile nini ada ya muhula wa pili. Nikaenda kufanya mtihani alafu sijui lugha ya huo mtihani.
Kama Kiingereza maana yake alikuwa hajui Kiingereza.
Kama ni Kichina nilikuwa sijui Kichina. Kama ni Kiswahili nilikuwa sijui Kiswahili. Basi nilipokwenda kwenye mtihani mimi nagonga swali, nagonga meza, anakuja msimamizi, namwambia hebu nisomee hapa. Ananisomea, namuulize inamaanisha nini? Ananipa maelezo, mimi naandika. Kwa hiyo nilikuwa na ni mtihani. Nilikuwa nagonga meza, anakuja namuuliza maswali matatu mfululizo. Yeye ananisomea, alafu namuuliza inamaanisha nini? Anasema kinachomaanisha, alafu mimi naandika. Iwe ikapita. Ukaja mtihani sasa wa vitendo. Ulipokuja mtihani wa vitendo, yule mwalimu akanipa msimamizi, akamwambia we nenda umsimamie huyu. Alafu akaniambia chochote utakachohitaji umwambie huyu. Yule kijana nikaenda naye, nilipoenda naye nikapewa maswali mawili, nilipewa maswali matatu, niandike vitu vinavyotakiwa, vilivyopungua na vinavyohitajika.
Alafu niandike na vipimo. Nikaandika inavyokuwa havitakiwi na vinavyohitajika, nikaandika nikamaliza. Tukaja kwenye ishu ya vipimo niliyopewa kumsimamia, ananiuliza unajua kupima vipimo hivi? Nikamwambia mimi sijui. Akanambia sasa wewe chukua kalamu, mimi nitakuwa napima, wewe unaandika. Sio ukimwamini Mungu eh?
Yaani ukimwamini Mungu favor inakuja. Hatusemi ujiregeze usubiri msimamizi wa mitihani umuulize maswali. Yaani tunachosema ni imani kwamba mimi ni wa A, mimi ni wa 1. Sawa? Utashangaa mtihani unatungwa unakuwa rahisi. Sawa? Utashangaa swali haulielewi, kila unapofanya ulielewi, kila ukifanya hivi haulielewi, baadaye unamuita msimamizi. Msimamizi anakuja kugundua hilo swali limekosewa. Sio, unaelewa? Likikosewa wewe usipolifanya, usipo attempt umepata zero. Wewe ukiattempt unapata marks za bure. Sio, unaelewa? Maana watunga mitihani huwa wanakoseaga. Baadaye wanagundua kwamba hapa tulikosea. Ndio zile unakutaga marks zimebadilika, mtu alipata D amepata C. Kwa sababu kuna maswali waligundua yalikosewa. Wanabaki kuwa wanadamu. Kwa nini hizo favor zinakuja? Kwa sababu wewe umemwamini na ndani yako umesema lazima ni faulu.
Mungu
Watakosea walimu namna ya kutunga swali. Lengo wewe ufaulu. Haleluya.
Amen.
Sasa je, kama umesoma, umejiandaa, umeingia darasani inavyotakiwa, umejiandaa na mitihani inavyotakiwa, ukiingia kwenye mtihani kwani usipate A? Kwani yeye ni mtoto wa shangazi yako? Eh? Si ni haki yako? Haleluya. Nani anasema A sio haki yake? Nani anasema A ni haki yake? Hey, lazima mpate A.
Yeah.
Ni haki yako. Na ukipata A unamwakilisha Mungu, Mungu anatukuzwa.
Ndio.
Mungu anasifiwa. Watu wanasema kweli huyu ni Mkristo. Kama umepata F, wanasema sasa anachosema mlokole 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 gani? Huyo Mungu wao amechukua akili zao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Na nyinyi wakubwa badilikeni.
Ndio.
Siri ya watu waliofanikiwa, siri ya watu wanaofaulu kwenye kila wanaloliendea, wana kawaida ya kuandika malengo yao. Hiyo ndio inakuwa kitu cha kwanza, unaandika lengo. Yaani kama mimi nasema mwaka huu, sawa, nasema sawa, ndani ya mwaka mmoja lazima ninunue BMW gari ambayo Mbeya hapa haipo, yako ma BMW lakini hilo ninalolitaka halipo. Kwa ndani ya mwaka mmoja kuanzia leo, hayo ni malengo, sawa, lazima ninunue BMW. Kwa hiyo naandika, nikishaandika naanza kusema nina BMW, hii ni ya kwangu. Ninaanza, nikishaanza kusema sawa, ninaanza kuiangalia mpaka ile picha inakuja, najiona niko kwenye ile gari, najiona nawasha gari, najiona naendesha, najiona nimepanda kwenye ile gari. Kwa naendelea kufanya vile siku kwa siku, siku kwa siku, siku kwa siku, siku kwa siku. Si nimeweka malengo ndani ya mwaka mmoja. Kama nilikuwa kwenye biashara, utaona biashara inaanza kuchanganya, wateja wanaongezeka. Utaona napata mlango mwingine wa biashara, nafanya kitu. Mwishoni mwa siku hela inaingia. Mwishoni mwa siku nakutana na dili. Mwishoni mwa siku nakuja kuhesabu hela, nakuja kugundua hizi hela zinatosha kuagiza gari. Naagiza BM yangu. Si unaelewa? Ikiisha hiyo biashara imeisha, naingia kwenye lengo lingine. Kwa ndani ya miaka mitatu minne, kila kitu chako ulichokuwa unakitaka kimetimia.
Haleluya. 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 Kwa kile ulichojiwekea malengo unakiimba mara kwa mara, unakisema mara kwa mara, kwa sababu usiposema huku ndani zile mila na desturi zitachukua nafasi za kusema mimi na BMW wapi na wapi. Hata kwenye familia yetu hakuna mtu mwenye gari wala baskeli, hakuna. Si unaelewa? Kwa hayo yatakaa kwenye ufahamu, lakini ukiwa unaimba itakaa kwenye ufahamu wako, na mwishoni mwa siku lile unalolitaka litakuwa. Haleluya. Msikilizeni Petro kwenye kitabu cha Luka 5 mstari wa 4. Hivi ndivyo tunavyotakiwa. Anasema hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka vilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Tweka mpaka vilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Sawa? Sasa kilichokuwa kwenye subconscious mind ya Petro na wenzake ilikuwa ni nini? Samaki hatuvuagi mchana, tunavuaga usiku. Samaki hawapatikanagi mchana, maana kuna mwanga. Si unaelewa? Sio kama mnanielewa? Mstari wa 5 anasema Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Unasikia? Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Maana wao kwenye subconscious mind yake, kwenye ufahamu wake, rekodi iliyoko, huwezi kupata samaki mchana, usiku tumekesha, sembuse mchana. Si unaelewa? Ndio kama wewe mwanafunzi unasema, yani wewe anasema A, wakati mtihani wa mwaka jana nilipata F5, mimi napataje A? Si ndio? Haiko hivyo. Uwe kama Petro. Sawa? Petro akamalizia asema, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu. Lakini kwa nini? Kwa neno lako. Maana yake alikubali kufuata maelekezo, akaenda kushusha nyavu pale pale alipoambiwa kilindini. Sio kama mnanielewa? Pale pale alipoambiwa tweka nyavu zako kilindini, fanya hivi, piga picha, bandika ukutani, soma hiki, amini hiki, imba hivi, fanya hivi. Petro alifanya, na mwishoni mwa siku hakuona matokeo. Sasa wewe utakuwa mbishi mpaka lini? Kwa nini usibadilike? Ndio maana maandiko yameandikwa ili tufanye nini? Tujifunze. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu katika kanuni za Mungu utii ni namba moja. Haleluya.
Amen.
Utii ni kati ya kanuni za Mungu. Na sisi tunamtii wapi Mungu? Tunamtii pale tunapofundishwa neno lake, tunapopokea maelekezo yake na kuyafanya, tunaonekana watii. Lakini tusipoenda kufanya, sisi si watii. Maanake tunabishana kwamba kana kwamba mimi naongea mambo yangu. Haleluya. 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 Maana unanifanya mimi naongea mambo yangu. Haleluya. Haleluya. Na rekodi na wazoefu wanasema wewe wa kusema, maana kuna kusema, kuna kuandika, unaandika mara moja, si ndio? Lakini kuna kutamka, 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 sawa? Kuna kutamka. Fanya mfululizo, kiwango cha chini ni siku 21. Watafiti wa kisayansi wamethibitisha ndani ya siku 21 wewe ukisema mimi ni wa A, mimi ni wa A, kila siku mimi ni wa A, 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 kila siku nasema hivyo, unajipa muda unazungumza hivyo, unajipa muda unazungumza hivyo, Baada ya siku 21 ya kisayansi itakuwa imekaa kwenye ufahamu wako. Baada ya siku 21 ya kisayansi nyumba itakuwa imekaa kwenye ufahamu wako. Baada hapo wakati wote milango inafunguka. Kwa maana yake nini? Baada ya siku 21 ukiendelea kutamka utashangaa njia zinaanza kufunguka. Zinaanza kufunguka, zinaanza kufunguka. Haleluya. Kawauliza wakina Danieli waliofunga siku 21. Alikuwa anaomba nini siku 21? Mwishoni mwa siku malaika alitokea akampa majibu. Haleluya. Wataalamu wanasema hicho unachokitaka ukisema hivi mimi ndivyo nilivyo, mfululizo. Masaa mazuri ambayo yana nguvu kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho ni alfajiri, saa 11, saa 12, ukiweza saa 10 sawa, saa 11, saa 12. Jipe dakika 10, 15, tamka vile unavyotaka kuwa. Masaa mengine mazuri, masaa ya kwenda kulala, tamka, imba vile unavyotaka kuwa. Sasa unaimbaje chumbani mko watatu wanne? Wenzio watakuonaje? Wasiotaka division 1. Ile humwangalii mtu, unajiongelea. Ukiamua kupaza sauti unapaza sauti. Ah, mimi ni wa division 1. Ah, mwaka huu lazima nitoke. Mtihani wangu wa form 4 lazima nipate division 1. Mimi ni wa division 1. Hivi ndivyo nilivyo. Ndio maana nilikuja shule hii ili nipate division 1. Ndio maana nilikuja shule hii ili nipate division 1. Hili ndio eneo lenyewe na huu ndio wakati wenyewe. Mimi ni mtu wa division 1. Unajitengenezea dakika zako 10 unatamka hivyo siku mfululizo 21. Siku ya mtihani utashangaa na division 1. Haleluya. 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 Huu ndio ukweli. Kwa sababu mtihani huko mwakani, mwaka kesho kutwa, sawa? Endelea kutamka. Sawa? Endelea kutamka. Endelea kutamka. Endelea kutamka. Utakuja kushangaa vile ulivyojipangilia, kimoja baada ya kingine kinakuwa halisia. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Tukae kwenye kanuni za Mungu, tufuate maelekezo, tuyashike maelekezo, tuyafanyie kazi, na mwishoni mwa siku utaona ufalme wa Mungu unakuwa upande wetu. Haleluya. Haleluya. Tusimame.